بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. Leo ratiba yetu inasema kuwa katika usiku huu wa kuamkia Jumatano tutasoma kitabu Kullu bid'atin dalala, kila bid'a ni uzushi, ambao kitabu hichi kimeandikwa na Sheikh Ibrahim ibn Abdullah Al-Mazru'i hafidhahu Allah ta'ala. Na tulifikia katika shubha ya nne katika shubuhat, utata ambao wanaoleta watu wa bid'a, mubtadi'a, wazushi, wakidai kuwa kuna bid'a mzuri. Hoja yao au shubha yao ya nne, wa min al-adillati allati, na miongoni mwa dalili ambazo ishtabahat ala muhassini albid'i. Ishtabahat manake zimekuwa tata kwao, sababu neno yani ishtibah manake ikhtalata, alikhtilat limechanganyika, ni iltabasa amruhu fala yudra halalu ahalalun am hu au ahalalun huwa am haram, ndio ile ishtibah, yani kutatazika. Kwa limetatazika, limetatizika ala muhassini albid'i, juu ya wale ambao wenye kuziona mzuri bid'a, wamepata utata. Hadithi yenye kusema albirru, wema, man sharaha lahu sadruk, wema ni ule ambao insharaha lahu, kimekunjuka, sadruka, kifua chako, yani ile jambo unalifanya katika kifua kikunjufu, maana yake moyo mkunjufu. Walithmu, na zambi au na dhambi, walithmu, na dhambi, ma haka fi sadrik, dhambi ni ile ambalo haka ay taraddada wa taharrak fi sadr, dhambi ni ile ambalo linakutia wasiwasi na kutaraddad, kuingia shaka, fi sadri, katika moyo wako. Wa in aftaka anhu nnas, hata kama watu watakupa fatwa, manake wakwambia ni halali, basi ni haram. Wala waftaka mufti, wanasema na chuoni, hata kama atakupa fatwa mufti bi anna hadha jaiz, kwa jambo hili linafaa, basi ni haram, muda wa kuwa lishaingia wasiwasi katika moyo wako. Hadithi hii wa fi lafdhi, na katika tamko nyingine imekuja istafti nafsak, istafti nafsaka, iombe fatwa nafsi yako, omba fatwa kutoka katika nafsi yako. Albirru, wema, matma'anna ilayhi alqalbu, ni ule ambao wema ukiufanya moyo unapata utulivu. Wa tama'annat ilayhi an-nafsu, na nafsi inapata utulivu katika jambo hilo. Wanaelezea, yaqulu almuhassinu lilbid'i, anasema yule ambaye anaziona bid'a ni mzuri, fi hadhihi alahadith, katika hadithi hizi, anna alistihsana, kwa hakika kufanya alistihsan katika dini, maana yake kulifanya jambo ni zuri katika dini, kama alivyosema al-Imam Ash-Shafi'i, man istahsana faqad shar'a, yoyote ambaye atakayeona kuna kitu kizuri, maana yake akasema hii ni bid'a mzuri, Basi faqad sharaa, hakika mtu huyu ameshaweka sheria katika Uislamu ambalo sheria hiyo ma anzala Allahu biha min sultan. Ndio ile alistihsan ambayo al-Imam Shafi'i ameipinga sana katika kitabu chake Al-Umm. Kwa hiyo alistihsan, mtu akaona kuna uzuri, kuna kuzua kuzuri, walistiqbah, na kuna kuona kitu ubaya, kibaya, ni kukiona kibaya. Kwa hiyo anasema uzuri na kuona kitu kibaya, alladhi yaqa'u bilqalbi, ambao unatokea katika moyo, ile kukifanya kitu kizuri na kukifanya kitu ukakiona kibaya ambacho kinatokea katika moyo, amrun sahih, ni jambo sahihi. Kwa hiyo ina maana jambo likiwa ni zuri katika nyoyo zetu, basi ni zuri mpaka mbele ya Allah, wanasema hivyo. Na tukiliona baya katika nyoyo zetu, basi ni baya mpaka mbele ya Allah. Liqaulihi, kwa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, istafti nafsak, omba fatwa kutoka katika nafsi yako. Lakini qala alulama, wanachuoni wanaelezea maelezo haya nimeyanukuu. Hii tafuta na fatwa kutoka katika nafsi yako, la yuqalu likulli insan, haambiwi kila mtu. Wa inma yuqalu dhalika liman kana fi quwwati alilm, anaambiwa jambo hilo mtu ambaye ana elimu kubwa, wa safaa an-nafs, na nafsi yake imesafika, min aradhili shirk wal bid'i, kutokana na uchafu wa ushirikina na bid'a. Kadhalika awe na was'ati alilm, elimu kunjufu, manake ni mtu mwenye ilmu ndio anaambiwa maneno haya, kwa sababu asli ilikuwa ni sahaba anaambiwa maneno haya, si kila mtu tu. Kisha katika maelezo hapa sema fa idha tama'annat ilayhi an-nafsu, pindi nafsi itakapopata utulivu katika jambo hilo, fa huwa sahihu, basi jambo hilo ni sahihi, li'annahu birrun, kwa sababu huo ni wema. Amma idha taharrajat an-nafsu, ama nafsi itakapopata uzito kwenye kitabu, fihi, katika jambo hilo, fa huwa qabihun, jambo hilo ni baya, li'annahu, kwa sababu hakika jambo hilo ithmu, ni madhambi. Kwa anatolea hoja hadithi hii. Kwa jambo likiwa twaliona ni zuri katika nafsi zetu, basi tutalifanya, na tukiliona ni baya tutaliacha. Waljawabu huwa, na jawabu ni kama linalofuata, innal ladhi yansharihu lahu sadru, yule ambaye kifua chake kinakuwa kipana na kikunjufu katika jambo fulani, wa huwa mudaddun, na hali ya kuwa jambo hilo ni lenye kwenda kinyume lisharia, na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, lisharia, na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, linaenda kinyume na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala jambo hilo, fahuwa ilhamun shaytaniyun, basi hiyo itakuwa ni mawazo ya kishetani. Ilham ni zile fikra au mawazo yanayomjia mtu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anakuwa kama ilham. Lakini mtu yote atakayefanya jambo ambalo liko kinyume na sheria ya Allah, basi hiyo itakuwa nini? Ilhamun shaytaniyun, ni mawazo na fikra za kishetani. Wa hadha huwa halu kulli bid'atin, na hii ndio hali ya kila bid'a. Bid'a haiwezi kuwa ni ilham ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali ni ilham ya kishetani. Amma inshirahu sadri, ama kifua kukunjuka kwa kipana, min babi tarjih, katika mlango wa kurajihisha. Tarjih maana yake ni kutafuta ni kipi kitu ambacho kina nguvu zaidi, ndio tarjih, kurajihisha kitu kipi ambacho kina uzito zaidi katika haki au katika kauli hizi mbili za wanachuoni, pengine katika masuala ya fiqh, ni ipi hapa kauli ambayo yenye nguvu na kauli zote tunaziona ziko sawa. Sasa anasema Sheikh, ama hapa katika mambo kama haya, baina al-adillati al-mutakafia, baina ya dalili ambazo ziko sawa, mutakafia ay mutasawia, mutamathila, dalili ambazo zinafanana ziko sawa, au inda al-ishtibahi baina al-halali wal-haram, au wakati wa kutatizika baina ya halali na haramu, mtu anatatizika, ni mtu mwenye ilmu kisha shekhe alim anatatizika, hii ni halali au ni haramu, na inatokezea, au ni ipi kauli yenye nguvu katika kauli hizi mbili? Basi jambo hilo ilhamun rahmaniyun, hiyo ni mawazo na ilham kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anamjalia mja wake katika watu ambao wenye ilmu.
Walbid'a, na uzushi, laysat min almushtabahi, bid'a si katika vitu ambavyo wenye kutia utata, kwa sababu bid'a iko wazi, imeleweka. Bid'a iko wazi, albid'atu wadiha. Wa innama, na hakika si vinginevyo, hiya min alharami alwadih albayyin, bid'a ni katika jambo la haram ambalo liko wazi, albayyin, liko wazi kabisa. Hadith, kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kullu bid'atin dalala, kila bid'a ni upotevu, fala yustafta fiha alqalb, basi bid'a haitafutiwi fatwa. Fala yustafta, bid'a haitafutiwi fatwa fiha, hiyo bid'a ndani yake haitafutiwi fatwa, alqalbu, katika moyo, abadan. Kwa hiyo hii si dalili ya kuwa ati mtu aanze kufanya istihsan katika dini. Na nimewasomea maneno ya Imam Shafi'i, anasema man istahsana faqad shar'a, yeyote mwenye kufanya istihsan, ili jambo bwana ni bid'atun hasana, basi huyo ameshaika katika sheria, katika dini ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hajateremsha kwa mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Ni sasa maneno ya nani? Al-Imam Malik, man ibtadaa fil islam bid'atan hasanatan faraaha, au man ibtadaa fil islam bid'atan faraaha hasanatan, maneno kama hayo al-Imam Shafi'i. Na al-Imam Shafi'i amesoma kwa al-Imam Malik, lakini al-Imam Malik hajasoma kwa Abu Hanifa. Si kweli, hizi ni riwaya za uongo ambazo wanazieneza Mashia kwa ati al-Imam Malik amefundishwa na Abu Hanifa. Hapana, na lao wanasema anachuoni al-Imam Abu Hanifa ndio na Imam Malik andisomeshwa Imam Abu Hanifa. Wanaeneza Mashia kwa sababu al-Imam Abu Hanifa mmoja katika walimu wake ni katika wale ambao wao wanadai kuwa ni maimamu wao wa Ahlul Bait. Kwa ndio maana nataka kutuonesha kuwa elimu yote nyinyi Ahli Sunna toka wapi? Asili yake kwa Mashia, na si kweli. Al-Imam Malik hajafundishwa na al-Imam Abu Hanifa, lakini al-Imam Shafi amefundishwa na Imam Malik, kadhalika al-Imam Shafi amemfundisha al-Imam Ahmad. Hiyo sawa. Shubha nyingine ya tano, wa min al-adillati allati, na katika dalili ambazo ishtabahat, imekuwa utata dalili hizo. Yani ishtabahat maana yake ai iltabasat, ni ile kuchanganyika. Yani kama nilivyowaambia neno hili maana yake ni iltibas, maana yake ni alishtibah, kutatazika, mtu la yudra, haifahamikiwi, ama hii ni haramu ni halal. Kwa katika dalili ambazo zimetatizika, ala muhassini albid'i, kwa wale watu ambao wenye kuziona mzuri bid'a na kuzifanyia tahsin, wakasema bid'a, kuna bid'a mzuri. Ma warada, ni yale ambayo yamekuja an baadhi sahaba, kutoka kwa baadhi ya masahaba, min wasfi, katika kuelezea, li baadhi al-a'mali, baadhi ya matendo, bi annaha bid'atun, kwa matendo hayo ni bid'a, min ghairi dhammin laha, pasina na kuyasema vibaya, pasina na kusema vibaya amali hizo. Umefahamu? Amesema tu msahaba ameona matendo fulani akasema hili ni bid'a, pasina na kusema kwa hii ni bid'a nini nini, akaisimanga na kuisema vibaya, akasema lile neno kwa hii amali ni bid'a, lakini akanyamaza pale yule sahaba bila kuisema vibaya ile amali. Zimekuja baadhi ya kauli za masahaba, mithlu qawli Umar radhiyallahu anhu, mfano kauli ya Umar Allah miradhi, an salati tarawih, kuhusiana na sala ya tarawih, fi jama'atin, kuiswali kwa jamaa. Umar radhiyallahu anhu al-Faruq Abu Hafs alipoona masahaba wamekusanyika katika msikiti wanasali tarawih kwa jamaa, akasema ni'mal bid'atu hadhihi. Hadithi hii amepokea al-Imam Bukhari. Ni'ma albid'atu hadhihi, neema iliyoje ya bidaa hii. Hasa maneno kama haya wanasema, ona mbona Umar amekiri kwa kuna bid'a, Swala ya tarawih. Haya, sasa sikiliza majibu. Wa qawlu ibn Umar, kadhalika kauli Ibn Umar ongezea, lamma suila ani nnas, wakati alipoulizwa kuhusiana na watu alladhina ambao yusalluna dhuha, wanasali swala ya dhuha, fil masjidi, katika msikiti, ndani ya msikiti, qala bid'a, akasema hii ni bid'a. Hadithi imepokea Imam Muslim, imeeleweka. Na aliulizwa, ukiangalia katika hashia chini, akiangalia chini huko ameandika nambari 22 fi sahihi Muslim biraqam hii hapa, asema an Mujahid, kutoka kwa Mujahid qal, amesema dakhaltu ana, niliingia mimi, asema Mujahid, min at-tabi'in, katika matabi'in, niliingia mimi wa Urwa ibn Zubair almasjida, na Urwa ibn Zubair katika msikiti. Fa idha Abdullah ibn Umar jalisun, tahamaki Abdullah ibn Umar ni amekaa, ila hujrati Aisha, katika kijichumba cha mama Aisha amekaa, ambako haiko mbali na msikiti Masjidun Nabawi, almasjidun Nabawi. Wannasu yusalluna ad-duha, na hali ya kuwa watu wanasali salatu dhuha chini huko katika hashia chini, fil masjidi, katika msikiti. Fasalnahu an salatihim, Mujahid akasema tukamuuliza sisi Ibn Umar kuhusiana na sala yao wanasali, faqala bid'a, akasema ni uzushi. Juu tukirejea katika kitabu asema wa qawluhu aidan anha, na kauli yake Ibn Umar vile vile kuhusiana hiyo salatu duha, akasema wama ahdatha an-nasu shay'an, na watu hawatozua chochote, ahabba ilayya, ambacho kinapendezesha zaidi kwangu mimi, minha, kuliko swala hiyo. Wa qawluhu aidan, na kauli yake vile vile pale aliposema lamma saalahu al-Hakam ibn al-A'raj, wakati alipomuuliza yeye al-Hakam ibn al-A'raj an salati duha, kuhusiana na swala ya dhuha, faqala, akasema bid'a, ni uzushi. Waqad ihtajja al-muhassin lilbid'i bihadhihi al-athar, na kwa hakika wametolea hoja wale wenye kuziona bid'a ni mzuri, bihadhihi al-athar, athari hizi ambazo tumezisoma, ala anna ba'd al-muhdathat, kwa hakika baadhi ya vitu vyenye kuzuliwa, kanat mahbubatan, vilikuwa ni vyenye kupendezeshwa, vyenye kupendwa, vyenye kupendezeshwa na vyenye kupendwa, wa mustahsana, na ilikuwa ni vizuri vyenye kupendwa na wakiviona ni vizuri, inda sahaba, mbele ya masahaba. Waljawabu ala dhalika kama yali, na jawabu juu ya jambo hilo kama inayofuata. Huku nyumbani si sana hii athari Ibn Umar, si sana kuisikia huku nyumbani sana. Unaweza kusikia hii ni'ma albid'atu hadhihi, kauli ya Umar ambayo ni maarufu sana kauli hii. Amma hadithu Umar, tunaanza ama hadithi ya Umar ibn al-Khattab fi jam'i an-nas, katika kuwakusanya watu li salati tarawih, kwa ajili ya kusali sala ya tarawih, ala imamin wahid, juu ya imamu mmoja. Fahadha alfi'lu, basi kitendo hichi maakhudhun min fi'lihi sallallahu alaihi wasallam, ni chenye kuchukuliwa katika kitendo chake, kitendo alichokifanya mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye mwenyewe ameswali tarawih. Waraahu nnasu, na watu wakamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam ameswali tarawih thalatha layalin, ni siku tatu. Mafahamu hicho Kiswahili? Yani zile usiku ni siku tatu, sababu usiku hata ukiwa wingi katika Kiswahili wanasema usiku. Kwa zile ni siku tatu aliziswali Mtume sallallahu alaihi wasallam, thumma tarakaha, kisha akaiwacha tarawih, li khashyatihi, kwa kuchelea kwake, kuhofia kwake, an tufrada alaihim, kufaridhishwa juu yao Waislamu, akaacha. Watuwafia sallallahu alaihi wasallam, akafariki, kisha akafishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wal amru ala dhalik, na jambo likawa hivyo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali tarawehe kwa jamaa msikitini ni siku tatu, yani maana yake siku tatu, lakini aliiwacha kwa kuhofia kuja kufaradhishwa juu yao maswahaba, ikawa hawatoweza kwa kuwahofia na kuonelea huruma. Kwa hiyo ile mani, kile kizuizi hakiko tena. Kwa sababu gani?
Mtume sallallahu alaihi wasallam tayari ameshafanya, ameshafariki, hayuko. Wahi munqati, ni wenye kukatika, hauko tena. Au inqata alwahi, wahi umeshakatika. Kama fi sahihi al-Bukhari, kama ilivyokuja katika sahihi Bukhari, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswalisha. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullah ta'ala, amesema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah Allah mrehemu, katika kitabu chake Iqtida'u as-Sirat al-Mustaqim anasema amma qiyamu Ramadan, ama kisimamo cha Ramadhan, ambapo anakusudia salatu tarawih, fa inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam sannahu li ummatihi, jambo hili alilifanya sunna kwa umma wake, wasalla bihim, na akawaswalisha wao masahaba, jamaatan, kwa jamaa, iddata layali, misiku kadhaa, idadi ya misiku kadhaa aliwaswalisha kwa jamaa. Wakanu ala ahdihi, na walikuwa masahaba katika zama zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, yusalluna jamaatin, wakiswali kwa jamaa, wa furada, na walikuwa wakiswali mtu peke yake peke yake, mmoja mmoja, ay fardan fardan, mmoja mmoja, wahida wahida. Lakini lam yudawimu, hawakudumu ala jamaatin wahidatin, katika jamaa moja. Falamma kana Umar, wakati alipokuwa Umar ni khalifa, katika khilafa yake, jamaahum, aliwakusanya wao, ala imamin wahid, juu ya imamu mmoja. Basi akawaita pale, akamwambia nyinyi muswalishwe juu ya imamu mmoja, msiswali hivi furada furada, peke yake peke yake. Ubay bin Ka'b akawa anawasalisha na wengineo katika masahaba. Thumma qala aidan, kisha akasema tena vile vile ali nani al-Imam Sheikh al-Islam akasema fa amma, haya maneno haya ambayo anasema sasa hivi yako katika kitabu hicho hicho, asema fa amma salatu tarawih, ama sala ya tarawih, falaysat bid'atan fi sharia, sio uzushi katika sheria ya dini, katika sheria ya Uislamu sio uzushi, sio uzushi. Wala salatuha jamaa bid'atun, wala si uzushi kuiswali kwa jamaa. Bal hiya sunnatun, bali hiyo ni sunna fi sharia, katika sheria ni sunna. Imeeleweka? Ni sunna katika sheria ya Uislamu. Wa bimithli qawli Sheikh al-Islam, na mfano wa kauli ya Sheikh al-Islam.